Ni hii gharama ambayo Yesu aliitumia mwenyewe, akakubali kufanyika laana. Maanake kama kwenye familia zetu iko laana ya watu kuto kuoa, wakioa wake zao wanakufa, wakioa ndoa zinaharibika, wakioa familia inaharibika. Yesu akafanyika daraja la kuibomoa ile laana, ili ukioa wewe uishi na mke, ili ukiolewa wewe uishi na mme, ili ukibeba mimba uzae, asiwepo atakayeharibu mimba. Akafanyika yeye kuiondosha hiyo laana. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hiyo laana imepiga maisha ya watu wengi. Mwingine akamwambia, mimi nilipokoka yote yalikwisha, maana imeandikwa Yesu alimaliza yote Kalvari. Ni kweli alimaliza yote Kalvari huku kwenu baba zako, lakini wakati mwingine uliinuka ukaanguka, shetani akapata sheria ya kukukamata na kukufunga, maisha yako yameharibika. Sasa alichokifanya Yesu ndicho hicho, kuja kubomoa zile laana zote za ukoo. Yeye akakubali kwamba niko tayari kudhalilika, akadhalilika. Na Yesu kama ni kudhalilika, alizalilika kweli kweli, alizalilika. Wakamvua nguo zake zote, wakamweka juu ya mti, wakamning'iniza uchi. Watu wote wanapita mahali pale. Biblia inasema kwamba ilikuwa ni karibu na lango la mji, kwa hiyo pale kulikuwa na njia, kila anayepita anamuona pale. Amekubali kuibeba aibu yako, amekubali kubeba fadhaa zako, amekubali kubeba masikitiko yako, amekubali kubeba laumu zako, mashitaka yako, akakubali. Ili nini? Wewe maisha yako yafanikiwe. Ili nini? Wewe maisha yako yasonge mbele. Zikataa baraka za Ibrahimu zinakuhusu, tutaziita zitakuja, na maisha yako yatageuzwa. Ninakutangazia mwanangu, tunaelekea nusu ya muhula wa mwaka, nusu ya muhula wa kwanza. Ninakwambia tunapokwenda kuumaliza nusu ya muhula wa kwanza, wewe utakuwa mtu mwenye ushuhuda mkubwa. Mungu akubariki mama yangu. Amen. Amen. Tunaenda kuanza nusu ya muhula wa kwanza ambao wengi tumeanza nao, wengi waliokuwa wema wamelala, walikuwa wanampendeza Mungu wamelala. Lakini kwa nini Mungu amekuacha wewe ufikie huo muhula? Amekuacha kwa sababu hataki ulale kabla hizi baraka hazijatengenezwa ndani yako. Anataka zitengenezwe ndani yako. Sasa sio kwako, zinakwenda mpaka kwa watoto wako, sio kwa watoto wako, mpaka kizazi cha pili cha kwako na cha tatu na cha nne na cha tano na cha sita na cha saba. Miaka inayokuja utakuwa na watoto ambao ndani yao watakuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa, watakuwa ni wachungaji wakubwa, watakuwa ni wale wenye upako mkubwa, watakuwa ni watu ambao hakuna mchawi atasimama mbele yao akafanikiwa kushindana nao. Mungu akubariki mama yangu. Amen. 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 Mwambie jirani yako Mungu amekuacha kwa makusudi. Mwambie jirani yako Mungu amekuacha kwa makusudi. Muhula tunaoelekea ni muhula wako. Msimu tunaoelekea ni msimu wako wa kuziona baraka zako. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Haijalishi, haijalishi. Walikufa wamefia kwenye twetu jumba twa majani tuduku. Mimi nakwambia mtoto wa Mungu, hutafia kwenye nyumba ya duku. Hutafia kwenye duku. Hutafia kwenye nyumba ya kupanga. Baraka za Ibrahimu zitakuneemesha. Mungu atainua watu watakao kuwezesha. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mahali unaelekea. Mwambie jirani yako kuna mahali naelekea. Amen. Amen. Nakwambia hivi, tunapoingia msimu wa pili ule mwezi wa saba, utasimama hapo utaniambia. Sawa sawa? Utasimama hapo utafanya nini? Wengine mtakuwa mmesimama na waume zenu, wengine mtakuwa mmesimama na wake zenu, wengine mtakuwa mmesimama na watoto wenu, wengine mtakuwa mmesimama na mimba ziko kwenye maternity. Ninakwambia.